Gen Z mna date 2 hours. Mshakosana.
And do you believe in love at first sight?
Wanaume wanaogopa mademu wako stable.
Kwa nini?
But in a situation where unajipata bwanako anafanya vitu, wewe unakuja tu kuziona mbeleni. Wewe toka, wewe you're not part of it. Kama kuna watu jealous hii dunia ni wanaume.
Mbona Kwa nini?
Like ati msee fulani amekula mama wife yangu ama dem yangu.
Click. Ça tue, ça blesse, ça flingue. Aïe, aïe, aïe. Gazo.
Hi guys. Welcome to another episode. Today's question, hata tuingie kwa vitu mingi mingi, tunaongelelea what makes a relationship work in 2026. And we have our CEO Charles Etemesi Omusula.
Yeah. Mimi ndio nataka kuuliza relationship. Hakuna mtu mwingine umetafuta kuuliza relationship.
Hakuna Relationship.
Mimi tu.
Wewe si ni mwanaume? Hizi maswali Okay, si wewe peke yako.
Mimi relationship mimi.
We are in this together. Utaniuliza yako, niulize nikuulize yangu.
Sa relationship ilikuwa inataka
Cause unajua mbona nimechagua hii topic kwa sababu madem wanajua ndo for a relationship to work men wanafaa kuplay like 98% or 90 or 90.
98. Ah, hii generation ya sahi. By the way, kuna difference between the way Gen Z wana view relationship Millennials, aki millennials wana view relationship differently.
Fikiria na millennials.
Yani mko tu two different path.
Na yenu ina bo.
Millennial.
Sincerely speaking.
Aya, millennial ina slap.
I slap.
Ya millennial ina slap. Gen Z mna date 2 hours. Mshakosana.
Wakuna to date for how many hours?
2 hours. No, niliona ingine mkisema hata kazi ya mkaangi mkilipwa mshahara ilikuwa kubaya iPhone mnasonga mnasonga.
Ama place tuko, tunasikia tuko stressed.
Unaona, no, unaona millennial, if you ask me relationship ya millennial ama why. In fact hata tusianze millennial, wacha tu nikupeleke nyuma wazazi wa millennials. Kitambo parents used to work differently. That's why unapatanga I always advocate kusema long distance relationships don't work. Why?
Millennial. I work.
No, no, ngoja nikwambie. Kitambo babako alikuwa anaoa msichana Nairobi, anampeleka ushago. Mamako anakaa ushago, analea watoto ushago.
But kitambo kulikuanga aje?
Wait.
Okay.
Analea watoto ushago, atakuwa anakujanga Nairobi ama father anateremkanga tu ushago.
Once a year.
Na mnazaa watoto 12. Wakakuja millennial. Millennial wakaanza kuchange hiyo notion ya kutoka ya kukaa ushago na bwana. So mnaoana mnakaa Nairobi. Mnaoana mnakaa Nairobi. Sawa? Of which imekuwa ikiwork. But sasa millennial, the moment, the reason why inasema millennial relationship zao, I think it's the last generation yenye itakaa kwa marriage sana.
Millennial.
Yeah, I think that's the last generation itakuwa inakaa kwa marriage sana Na bado itakuwa ina value marriage because millennial ni ule mtu alikuwa mama yangu.
You're right. You're right somehow. So unataka kuniambia Gen Z atu value marriage?
Gen Z.
Okay, atu value marriage aje?
Gen Z. Gen Z, no, wait kwanza ni breakdown ile millennial. Millennial ni wale watu msichana akitoka college anajua at that age nafaa niwe nimeoleka. At certain age, yeah, ngoja najaribu kusema demu amezaliwa 1985 to 1995.
College.
Huyo ni mtu mwenye anajua age fulani inafaa kuwa ameoleka, age fulani inafaa kuwa na mtoto, inafaa ni bwanangu akuwa amekuwa kuja kwetu, mama yangu akuwa shaienda kwa kina nani, akuwa shajenga. Wale watu wenye wanachukua loan hadi wanajengea bwana zao nyumba because ana believe no, those they do that.
Ati Who?
In fact, mademu wengi wamejengea mabwana zao manyumba. Leave alone nyumba. Hadi unamchukulia loan.
Eh?
Wait, leave alone. Anachukua loan, anaenda anapea bwana yake, bwana yake anaenda anamlipia mahari. Cheza hapa.
So mi najilipia mahari.
Unajilipia mahari indirectly because utaki hiyo aibu yenye maybe sister yako aliletewa mahari, sister yako mdogo ameletewa mahari, wewe ni first born, bwana yako hajaleta mahari kwenu.
Eh, no way. No way. Mbona kwanza niliku accept kama huwezi nilipia mahari?
Sasa because kuna ile notion mnakuanga nayo lazima uolewe. So unaona ukirudi kwenu utaleta aibu. So unavumilia kwa hii ndoa whether it's good or bad, whether your husband is cheating or not, whether you are the second wife or the third wife, lakini usikae kwenu.
So unajitolea mahari.
Unakumbuka nikikwambia ati wasichana wanazikwanga nyuma ya nyumba?
Yes, I remember.
So they don't want hiyo ati mimi niende kwetu nikufe nizikwe nyuma ya nyumba. Ama also ndugu zako wale mabibi wameoa, mama yako alikufa, baba yako alikufa. So una assume ukirudi kwa hiyo boma utakaa na nani? Utakaa wapi? Hauna any.
So ndugu, wale mabibi wako pale wanakwambia, "My friend, sisi tuliolewa hapa, hapa ni kwetu. Wewe ulioleka, kaa kwa." So Wana end up kuumia, unlike hii generation ya sahi.
Kwako.
Gen Z atakwambia, "My friend, as long as niko na kajob kangu na tupesa twangu, marriage."
Mbali. Okay, tuingie kwa dating and love.
Yeah.
What is the biggest green flag you look for in a person?
In a person?
Yeah, you as a man.
Mimi, no, as a man, green flag ya dem, kitu ya kwanza, huyo dem tukikatiana nita make sure nimemkosea. Ama tukianza relationship nita make sure nimemkosea vibaya sana. Then nione how vile ata reciprocate towards that thing.
So akireciprocate
No, no, ita depend. Do I need this lady for keep?
So ukimkosea, ata react aje ndo ujue you're supposed
Now, I want you to know, no, I want to test you to know the how you value me or how you value this thing. Kuna ule akinotice tu hii kitu ni kama mmekosana iwezi hata atakupigia simu yeye kama amesonga. It was never meant to be.
So ako into you. That is what you
No, like haku think twice ku make decision. Amepotea. But kuna yule
So utafeel ni kama hata hakuwa serious na wewe ama?
Yeah, so hiyo story hata let me tell you one thing, if that happens, hata siwezi kutafuta. Hivyo ndio tulishianga tukipatana kwa barabara, it's hi hi, hatutaiongelea hiyo story tena. Na kuna yule atataka kufind out ni nini inaendelea.
We, nini imefanyika?
Can you just talk to me, tell me what happened, ama if you don't want me, just let me know, niachane na wewe iishe. Like there is anafanya follow up. Ni mimi nimekosa, ni wewe umekosa, there's a misunderstanding, what is happening? Na kuna yule mwenye hatafanya aje.
So green flag yako kwa dem ni dem mwenye anataka clarity.
Ni commitment.
Hiyo ni clarity anatafuta.
No, it's not clarity, it's not clarity, ni commitment to an extent.
Ni nini?
Like she's not letting it go like you know, it was never there. This thing was here before, yeah.
Get you. And do you believe in love at first sight?
Mbaya sana.
Or it is just vibe?
Ai, hujaiona hiyo kitu. Unataka kunywa juice alafu unaona kama mtu pale unashinda, "What the? Who's that?
Nani huyu?
Who's that?" Alafu kuna kuanga na upuzi ingine tunamwangalia hivi, mnaangalia na kama wajinga unaangalia chini. Ukienda kuinuka hivi ndingili mnagongana tena.
Unapatana.
So in fact it always so sweet. Hamunanga story ya kwanza ati mimi naitwa nani, mimi naitwa nani. You mkipatana tu you'll always vibe.
So ni love at first sight, then boom, shaingiana.
Yeah, boom. Like ude mshaimwona mahali tena, yeye kwa akili yake nishaiona msi mahali. So when you turn like, "Do I know you?
Oh, ndio wewe.
Do I know you?" Hapana, so, oh, nilikuwa na mahali fulani. Ina flow. Yeah.
And what's one dating red flag people always ignore? Sasa wewe ongelelea wanaume.
Date, oh, kwa wanaume? Red flag ya wanaume yenye watu huignore sana.
Like udem ako na red flag but wewe kama mwanaume una ignore.
No, it's me mwenye naona kwa dem ama ni dem anaona kwangu?
Wewe unaona kwa dem.
Red flag yenye wanaume wanaonanga kwa madem mostly na tuna ignore. Hiyo najua mademu watakuwa against mimi sana, but that is according to me.
Hebu niambie.
According to me.
Yeah, it is according to you.
Yeah, according to me. I'll say it in twice. I know in two ways, as in according to me and according to what men think. Yeah. According to what men think, red flag ya kwanza. Wanaume wanaogopa mademu wako stable.
Kwa nini?
Mbaya sana. Madem like chali amepelekwa intro kwa dem like, "Okay, naishi hapa," ama "Can you go see my place alafu tuende kwako?" Then you go kwa huo dem, unapata huo dem anakaa Three bedroom, ako sijui na gari, nyumba yake iko imesukwa inakaa fiti.
Ako na kila kitu.
Let me tell you, wanaume wengi watarudi. No, si wanaume wengi watarudi kwa nyumba.
Kwani Watamwacha?
Majority will go. Because according to kwa akili yao ile ndogo, Wanajiambia hiyo nyumba haiwezi kosa mtu.
Kwani?
Unaona?
Kwa nini? Kwani siwezi jiweka mimi kama msichana?
Sawa. Alafu kuna zile ma question mark za udem, how old is she? Ana wako wapi?
Ojo ako na everything.
Ana wako wapi? Ashaikuwa married before? From which kind of family? Amekuwaje single na everything ako nayo na the way she's cute? Unaona? So wanaanza ku adapt like hapana. There's a friend of mine nilipatana naye juzi. Akaniambia, "Hey Charles, mazee niko na ngori." Namuuliza nini? Anambia, "Bana kuna dem fulani hata unamjua?" Namwambia, "Namjua aje?" Anambia, "Ni dem fulani ni follower wako." Nikamwambia, "Okay, mimi sijui mafollowers wangu wote." Nikamwambia, "Udem tulipatana tu na yeye kichezo tu hapa, nimekuja kumtengenezea gari." So tuka vibe nini. Sasa sasa hii nikaa tuna date lakini Juzi amekuja hapa Jioni akaniambia nikifunga job nipitie kwake.
Kuna tu venye.
Anataka nimsaidie kitu. Mi I thought ni kitu labda ya kutengeneza, kumbe wanataka kwenda nature walk.
Oh, wow.
So jamaa ametoka mechanic yake vizuri, amekuja akapata na udem. So kuingia kwa udem akashangaa udem anakaa kwa villa ama anakaa kwa nyumba gani? Nyumba ya udem si imesukwa. Dem si ako fiti. So dem akiongea na uchali kwa simu, anapigiwa simu na wasema bigi kwa gava. Wanatoka na uchali wanaenda nature walk. Walitembea all round Embakasi, gate D, gate B, wakatokea huku.
Kutembea tu.
Walitembea 2 hours. Huyu jamaa hajaifanya nature walk.
Si alichoka?
Dem amevaa zile nguo za nature walk.
Kutembea sport shoes nini?
Ako mpaka na ile ya kupima pressure hapa, wanatembea.
Jamaa amevaa aje?
Jamaa yeye amevaa tu ni vile ametoka kazi.
Simple.
Akarudi hivi. So next time ni kesho yake akamwambia sasa waende gym mahali anaendaga gym. Place anaenda gym ni place fiti. Gym session moja ni 1500. Udem analipa mwezi mzima. Sawa. So analipia hadi uchali gym mwezi mzima. So msee anataka kutoka udem. Anambia Chalo, mimi hii siwezi. Udem si wangu.
So hata do you feel like
Why do you think anasema hivyo?
Ama nafia anaweza mkalia pia?
One thing, wanaume wanaogopa kukaliwa because when they feel the lady is empowered, wanaona there is a possibility nitakuwa kalisha hapa.
Huo mpata girlfriend mwenye ama dem mwenye amejiweza. Like si kuna tu venye mnaweza we msaidiane.
I want to give an example. Do you know President Ruto?
Yes.
Bibi yake ni profession yake ni?
Sijui.
She's a teacher.
A teacher? Wa high school? Ama kampo?
Wa high school. Wa high school. Kwani?
Na bwanake ni president.
Na bwanake ni president.
Wow.
Do you know story yenye ilikuwa hapa juzi ya pilot Njoroge? Huyu bibi yake Mwalimu wa high school.
Yeah, nani wake alikuwa mwalimu. Na yeye alikuwa pilot.
Do you know Oparanya?
Yes.
Wycliffe Ambetsa Oparanya. Bibi yake wa kwanza ni mwalimu wa high school.
So a man needs to be
Why do you think the men wanapenda wakiwa hapa, bibi akuwa hapa?
Usinikalie.
Okay, as much as wanachukua learned ladies, but at what extent? You are a lawyer. Your wife is a high school teacher.
I'm a Oh.
You are a DC, a DO somewhere. Then you go.
I'm a police officer.
She has to be learned, yeah.
But
But not like you are a magistrate as a lady, umeoleka kwa lawyer as a man. Hizo akili mbili commotion ziko nayo. Like yo, you know this and this. It's very hard. Ladies wanakwanga very smart. So kuhandle mwanamke, that's unapatanga most men wanawanga madem wayang wayang. So if you find somebody mwenye alioa dem kama Oparanya alioa dem mkubwa, mwisho akaoa mdogo.
Kadogo.
Likes of Oburu, sasa ako na mwingine.
Kadogo.
Lazima kuwe na mtu anaweza vibe naye. But men generally wanaume wanaogopa dem ako juu yake.
So kando na kuogopa dem mwenye ako juu yako, pia age anafaa kuwa like mdogo kukushinda.
Yeah, mwanaume watu dem mdogo kuliko. Ukiwa dem mkubwa kuliko bwana haiwezi bwana.
Mwacheni like na how many years? 20, 10,
Oh, hata 20 ni sawa, au 10 ni sawa, au 5 ni sawa.
So tuseme uko 50. Unaweza wa dem ako 22.
50 huyo sasa ni sugar daddy.
So 40, 25.
Yeah, now. Yeah. Unaweza oa, hiyo ni age difference fiti, lakini tena unajua mimi naonaga if I have to age niishiwe nguvu, wacha bibi yangu abaki na nguvu. I take over the family. Unlike bibi ameishiwa na nguvu, mimi ndiye mzee. Mzee ataoa tena.
Hawezi oa.
Anaweza oa tena.
Ukiwa mzee?
Like nasema bibi yangu azeeke mbele yangu.
Oh, yeah.
But if mimi naweza zeeka kabisa hata nikufe, but bibi yuko. Mimi husema boma ni mwanamke. So if my wife ako stable na watoto wake wako fit na ako na nguvu bado, wacha kae watoto.
Hiyo ni poa.
Yeah.
And how do you know when it's love or just attachment?
Hey, love and attachment, but it doesn't take a day, it doesn't take a month, it doesn't take a few weeks.
How do you know like unapenda huyu msee kabisa kabisa?
It's very hard to know, but from my side, if it's me who loves someone, najua The way I feel about the person.
Aje?
If I feel okay being around you, niko sawa. If I miss you, if I have to include you kwa most things zenye nafanya, like unapata kuna kagig kame come through, oh, lazima niambie mama hii. Like kuna connection nayo. Hiyo naonanga ni love. But ukijipata mali ya
Kuna kakitu like hata huwezi mwambia.
Ukipata, but in a situation where unajipata Bwanako anafanya vitu, wewe unakuja tu kuziona mbeleni. We toka, you're not part of him. Unaweza mpata hata Unamuona, unaweza sikia ako kwa news hapa, hata he didn't tell you he was going for an interview.
Akuinclude.
Utamuonea kwa TV na watu wengine kama kawaida. Ati bwanako ako wapi?
What?
Unamuona. Ama your husband has bought a car. Gari bwanangu.
Lini?
Amekuwa akiplan for the last one year. Hujaijua. So mtasaidiana aje naye? You're not part of him. Obvious, mwanaume you must have somebody mwenye unaweza ambia kitu na ni dem, si mwanaume. So if he's not telling you, he's telling someone else.
What?
Yeah. Ukiona tu mwanaume ati kwa nyumba amuongeangi, akiingia ni kukula kutoka, is very rude, afanye ya providing sijui nini, there is somewhere chenye kuna tu dem mahali anampiningi ka remote.
Anaambia.
Sasa hizo vitu zote afanyangi hapa. Hiyo kiburi yote anafanyanga hapa. Huko nini?
Amenyamaza kabisa. Oh, umesikia madem.
Mademu wasikiangi.
Awasikiangi, wakwambia wasikiangi.
Mademu wasikiangi. Mademu nao wasikiangi.
Tuende kwa communication and trust. What's something you wish people understood better about communication?
Communication. By the way, you believe communication is a action is a part of communication.
Is, yeah, to us. Family.
Like actions are part of communication.
No. Yes.
So if I can only talk and no action, yeah.
But Okay, madem, tunataka zote.
Madem Mnataka nini na nini?
Awezi pia.
No, let me tell you the things you need to differentiate between commitment ya mwanaume mwenye anakupenda na commitment ya mwanaume mwenye anakutaka.
Tuanze na commitment ya mwanaume mwenye ananipenda.
Commitment ya mwanaume mwenye anakupenda. Na musikie vizuri. Mimi ni mwanaume. Takes time. If I love this lady, nitamchase. I won't give up. Sitamuonyesha niko na BNB, sitamuonyesha niko na Mercedes Benz hapa nyuma, sitamuonyesha niko na Benz, sitamuonyesha niko na nini. But I'll come genuinely. I want you. Sawa.
As simple as you are.
Hizi vitu zingine zenye niko nazo, you will come to know Pole pole.
later. Okay.
But if I want to win you, I'll rather hire hiyo binti nikuje nikonfirmie mimi ndio ule msee nakutaka na unanikataa. Sawa?
Wow.
So now that wewe you are into hizi vitu za dunia hizi, utaona huyu msee alikuwa Amesema hi, then ukakataa kumjibu, sasa ameenda na amepita na mtu, utamtumia message mwambie, "By the way, what were you saying?
Nimefika.
Si ushakuja? Umejileta because of this, si ndio?
Nimejileta, yes.
Because of this. Once nishamalizana na wewe, nikienda, usinitafute tafadhali, sikutafuta, ulijileta."
Oh, so hivyo ndo iko.
What else do you want? So men wanawiningi madem virahisi because wako na not unless ujue tu kitu unataka ni do na unajua mse ako na do, then you come for money. If you want ni mse ako na do, yeah, mi nataka do yake. Usilete mapenzi hapa. Chukua do weishia. Sawa?
Yep.
Sasa inakuanga weird when you find udem aim yake ni pesa na aim ya huyu mwanaume it's genuine, anataka wewe. So akili yako inakwambia mi nataka nichukue hii do Nijisort.
Nijisort.
Na msee is here to keep you. Ata struggle anything anaweza kupatia. But wewe unataka mguu yako Iko nje.
Kwenda.
The moment atakurelease uende, apate mtu anaweza tulia hapa. Wewe uende kikurambe, you want to come back, he will never consider you. Hiyo ndio mademu kosea mostly. Yeah.
So unataka kutuambia tu if you see like a man ako genuine na wewe,
Be genuine if you want. If you don't want, just toka tu kwa life ya msee.
Mwambie tu, "I'm not interested," and walk out.
Yeah, Ajisort tu kivyake. Because the same thing happens to women. Unapata mwanamke na wanamke nao wanaendanga wrong. Ule mwanamke tu anakuanga serious, anataka kuoleka. Apatange msee anataka kumwoa. Anapatanga tu anataka kumtumia kama amesonga. Na ule mwanaume anataka kuoa. Sasa ndiye anapatanga tu zile ziko safarini. These things is never uniform. Unajipatanga tu kwa mess, mess, mess. But wale wanapatananga wawili watatu. Na niambie watu, marriage bwana, marriage si ya roho ndogo. Marriage inataka ukae chini hivi, Ufikirie, upumue, uende sherehe, urudi, uamue unataka kuolewa na uamue unataka kuoa as a man.
Ufikirie mara 20.
Mwanaume ukiekanga tu mwanamke kwako hivi, hata wale walikuwa wamekukataa wote wako inbox. Wale wanakutumia.
But siku yenye haukukua.
Au,
By the way, mbona inakuanga hivyo? Siku yenye mtu tu ako single, like ameamua tu kukaa bila mtu.
Unalala kwa Nyumba peke yako siku zote.
Unapika peke yako, unaenda out, unaangalia mademu tu wa watu, watu wanapita na mademu wao, uko tu hivi unafika kwani na mimi. Unaingia kwa simu hivi unatafuta mademu wetu unasema "Hi, hi."
Hakuna mtu.
Watakuja kujibu kesho. Patana na bibi, weka kwa nyumba. Zile hi zinakujanga hata si hi. Hata ukitumua V1 jaribu kufungua mbele kwa kanisa boom.
Na it happens in both.
Yo.
Something else.
Huo nani? So, alafu hiyo ndio inafanyaga unapata ulichukua dem, ulikuwa unapenda dem fulani, then unaoa dem, then ule dem ulikuwa unapenda akikukataa anaanza kurudi back, so unaanza kujiambia, acha niachane na huyu niende ule dem nilikuwa napenda ule dem.
Nilikuwa napenda, eh.
Yeah. Kumbe ule kwenye alikuwa kwenye alikuwa wamekosana, anatafuta scapegoat.
Kuna kitu ameona pia. Oh.
Because this lady does not love you, because from the beginning ulimkatia akakataa, ukaoa. Sasa yeye kwenye alikuwa kumeharibika, so anataka kuharibu hii because hana mahali pa kukimbilia na anajua unampenda. So anataka kuja hii. If at any chance ule msee mwingine amcall, alichagua nani at first?
Yeye.
Ataenda. Wewe na umelose nini? What your head juu ya greed. Unaona? That's why kusimama kwa msimamo wako pia ni kitu mzuri. If you are into this person, it's this person.
And do you feel like nini, relationship inaweza survive without full trust?
Eh, trust nayo lazima.
Trust lazima.
Trust nayo lazima.
100%.
Eh, hakuna mtu ako na wivu hii dunia kama mwanaume. Unasema wanawake wako na wivu? Nothing. Mwanaume ako na wivu in a way. Ukitaka kujua mwanaume ako na wivu, we leo hii useme upate boyfriend wako amelala na demu mwingine. There's a way mnaweza sort mrudiane.
Ai?
Yeah, ladies do that. Hata chali yako upate Chali yako amekucheat.
Aje sasa?
Ladies, I've seen so many people, ladies after cheating, after their men cheating, they can still come together na waishi maisha mzuri sana.
Tunakaa chini tuongee, uli cheat. Why did you cheat?
Yeah, mtaongea ishe.
Why?
Then it's okay. That's the fact I want. You can talk about it.
What are we talking about?
Men.
Man.
Ati mama amefanya nini?
By the way, kwa nini inakuanga hivyo?
Sikia. Endanga tu ukiwa huko.
Mbona inakuanga hivyo?
Men. Kama kuna watu jealous hii dunia ni wanaume.
Kwa nini?
Like ati msee fulani amekula mama wife yangu ama dem yangu. Huyo mama is a no goes, is a no, is a no. Hakuna hata kuongelea hiyo story. Most cases zenye unapatanga huwa wanarudiana, familia huwa inakaa mtu.
Oh.
Familia huwa inaingilia. But mwanaume
Kwa nini? Kwani how do you feel it?
juu ya jealous, Ile jealous wanakuanga nayo. Men are very jealous sana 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 sana. Sharing kwao
Si sharing is caring.
Hapana, hapana. Lakini bibi ya bwana anaweza cheat, bibi akuja apige nduru, upate alienda kwao, mwanaume aende kwao, sijui nini, waongee. Unapata ni wako happy, wanaishi vizuri.
Kwa nini? See, that man is going to cheat again.
No, he might not cheat again or he might cheat, but also you guys can still be together in a very good way mpaka hata mtu hawezi jua. But vice versa, we mwanaume hata akikwambia mmerudiana, ai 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 ai, ai, anaenda kurevenge huko nje. Ulicheat mara moja, atacheat na madem kaa 50.
Oh gosh.
Wallahi. Ndio hiyo kitu mtoke, sidhani kama ata
And how do you feel? Unaona msee anafai kuhandle aje conflict?
What conflict kwa relationship?
Yes.
Unajua conflicts are different. So inalingana ni conflict gani? Ya cheating ama financial conflicts ama nini?
Kwa sana kwa sana tu like umenikosea nini nini hizo vitu.
Watu ni different. Kuna wale watu keep. Kuna ule mtu anakuambia nimekusamea but hata sahau. Kuna ule mtu, kuna ladies wenye ni prrrr, wale wanawake wale hasira yao ni hapa, akutusia kukwambia nini, wale wanapasua glasi nini iishe.
Iishe.
Na kuna ule udigest.
Pole pole.
Anatulia anajifanya tu, na kama kuna nyoka mbaya ni hiyo. We, ule tunarudingi kwa nyumba umekosa, umelala nje one week, unarudi kwa nyumba anakuangalia tu.
Karibu.
Mambo baba Jaden, tumepika chakula iko tayari. Kama kuna mtu anaweza kuua ni huyo. Unaona ile redio inapiganga nduru inapasua vitu, naambia toka kwenye umeenda. Mtamalizia hiyo story hapo. Lakini na mimi waambia wanaume hata wanawake, if you find your husband alikuwa anagombananga kitambo ukifanya kitu, siku hizi agombani, Mliachana.
There is something.
Na if you find your woman alikuwa radio, unatoka wapi, unafanya nini, anashika simu yako ana confirm umechat na nani, ukilala ndo hiyo nani ana call. Siku hizi hata upigiwe saa 7 ya usiku atakwambia baba nani, simu yako inalia.
Mliachana kitambo.
Kitambo.
Haya, twende kwa hii. Hey. Is it okay to go through your partner's phone?
Looking for what?
Why or why not?
Okay, you can have my password. You can have kila kitu ya simu yangu, access ya simu yangu, anything. But for instance, wewe unaweza enda kwa simu ya chali yako kutafuta? Assuming tu juu
Mimi nikienda nikichukua hiyo simu unless nijitumie pesa.
Okay, sawa. Okay, mwanamke akishika tu simu ya mwanaume wake hivi, kuna tu kapepo fulani kana kujanga tu, Kana tetemeka tu hivi, Ingia WhatsApp, enda messages, Facebook, TikTok kwa messages huko chini, nini, anaenda hadi kwa Google pictures zilipigwa 10 years ago.
Enda WhatsApp. Enda message. Gallery. Yes, 1992.
Mbona unachukua pilipili unagonga gonga hivi na unajua inaweza ingia kwa macho? Alafu ukisha jam unaanza kutetemeka.
Okay.
Unataka aje? Nani amekutuma hapo?
Okay, nini una hide kwa hiyo simu?
Usilolijua. Hali halikuumizi.
Kuumizi ama ni nini?
Halikukwazi.
Hali ehe.
Na shida ya kujitakia, au were we not good hiyo simu ikiwa hapo hivyo? Tulikuwa tu sawa.
Okay, ni nini una hide kwa simu?
No, we're not hiding anything, but
So you're not hiding anything. So mbona nisiguze?
Na sasa kuna kwanga na kapepo fulani kanaitwa ngoja.
Okay.
Sikia.
Listen, I need to be comfortable and I need to trust my man 100. Sindio?
It's okay, it's okay. You can access his phone.
Yes.
But we have one devil. Tunakaita kashetani. Hiyo siku unachukuanga hiyo simu, ndio "Hi my love" inakujanga. Na hiyo nani, if I tell you huyo mtu hajai ni text.
Siwezi kukuamini.
Huwezi amini. Na hiyo siku ndio unapatanga "Hi my love."
Eh, kwa sababu my love.
Ukiconfirm huu ni nani? Now if I tell you this person, the last time I saw him labda ni last year, tuliongea tu ujinga ikaisha, hutabuy hiyo story.
I won't.
Yeah. Hiyo ndio shida inakujanga. Ama hiyo siku ndio unapatanga tu mapepo zinaingia.
So you want to tell me hizi siku zingine zenye mtu hataki kushika simu, hakunanga anything fishy kwa simu?
No, they might be, but unaweza pata hiyo simu, kama niseme kama simu yangu napatanga so many messages, sawa, na watu wengi, but hiyo ziko tu ni sim messages, okay, you can read them, which is okay, but hiyo siku ndio unapatanga unatumiwa message hata nude hata nini.
Na ma V1s,
Yeah, na ma V1s hapo unashangaa hii simu umekuwa nayo hizi siku zote, lakini vile tu umeipata. Na sasa hiyo ni kesi nafaa kutatua, na hiyo kitu italeta sasa shida kwako juu ile trust imeanza kukatika.
Trust itaisha, obviously, yes. Trust itaisha.
But me, I will tell people it's good kuchukua simu ya bwanako ama ya bibi yako, but wachana tu nayo. Kama unajua itakukwaza, achana tu nayo. Acha tu simu, acha tu kwa
Sasa utajua itakukwaza and you yourself like kuna trust huyo msee.
Inalingana you want to do what with that phone. If you want to go send money to your phone.
Obvious, si mademu wako different. Kuna mwenye hata message haitamuuma.
Kuna dem mwenye hata ukituma message
But kuna mwenye akichukua hivi ni WhatsApp direct.
Yeah, unaenda kuja weenda tu kwa WhatsApp utalia peke yako. Kuna mademu nishaiona, there's a group of ladies walikuwa tulikuwa tunapiga nao story. These ladies wanasemaje? Yeye hadi akienda kwa chali yake apate kuna mlele mnachanga panties hapa kwa madress nini, akizipata anachukuanga zote anaenda nazo na anavaa.
Na wig. Kwanza kuna mwingine Yes.
Hadi anavaa. Ama anaingia kwa hiyo nyumba anapata hiyo nguo yao dem iliachwa hapo anavaa, nao chali anakuja anampata amevaa.
Na hizi muuliza anything.
Na hakuna shit utadu. Huyo dem unataka kuniambia is different from the others? Mwingine utampata amelia, ama mwingine utapata amepasua TV, mwingine sijui amechukua vitu ameenda. Ama hii nguo ni ya nani, hii nguo ni ya nani?
Sasa mwenye anafanya hivyo si pia kuna options.
Unaweza pata hana option yote, but anajaribu kuprove a point. If you cheating or if you joking to me, just tell me. Wacha upuzi.
Oh.
Sawa. Hiyo ndio sasa ina like ana right statement without saying. If today nikuje kwa hii nyumba nimeficha nguo ya dem mahali mtu nilikuwa na cheat naye, then nikuje nipate dem yangu amevaa nguo ya dem. Hakuna kitu unaweza pigwa shock kama hiyo. Juu hata nitasema
Hautasema anything.
Na nitaiacha dem mwingine kwa hii nyumba tena. Yeah. Inakuwa tu simple.
So sisi ndo tunajitakianga.
Unajitakiaga bwana. Weka boundary yako ikuwe strong, jiamini, focus.
Hiki kuna wasema hawezi jiamini.
Ngoja, acha nikwambie, wanaume tunaogopanga mademu wako na msimamo vibaya sana. Demu tu unajua huu demu hawezi cheat. Huu dem ukifanya tu blunder hivi anaishia. Huu dem anajua chenye anataka na huu dem ndio unataka. Hizo vitu nne. Ukipata dem kama huyo, my friend, usicheze. Huyo hakuna mtu anaogopanga. Unasikia jamaa, nasikia mama mazee, mama amejua. Jamaa anaweza hata potea kwake juu anashindwa atafesaje huyo dem.
Tanini aje? Oh.
Atamfesaje?
Na sasa jamaa akiwa
Why is like story kama za kina bado wanaua dem ako na ball juu what if the family knows, ama bibi yangu akijua nimepeana ball nje, you go an extra extent ya kuclear hii kitu. Why? Because anajua mtu ananingoja huko home ni nani.
Na ni yeye nataka.
Yeah.
So pia wana protect that person.
Yeah, they protect their families. Yeah. Ama they protect this person.
Ah.
Hata ukicheat aje utapata most men, unajua kwa nini wanaume huwa wanacheat kwa mabrothel?
Kwa nini?
Hakuna attachment.
Oh, you just do your thing.
Yeah.
I go.
Amemalizia huko, kila kitu iko huko, alioga huko, akirudi kwa nyumba hata kupea simu yake, no one will call, no one will text.
Nisha kublock.
Si kublock, hapana, si ako brothel amelipa huko udem, amemalizana naye huko. Kila kitu ni huko.
Oh, ilikuwa tu one night thing.
So, Yeah, whether ni one night, whether ni kitu anafanyanga, lakini hakuna, like this person is not your girlfriend, is not your wife. So atakutext akwambie, so ulimlipa?
Yeah.
Imeishia huko.
Na ni conversation gani every couple una feel like wanafai ku have before waanze like kuishi pamoja or wa get married? Hiyo time ya dating, first dates, unajua?
Before kwanza kudate.
Ni nini mnafai kuongelelea kabla mjaingia?
No, everybody Inafaa tu ajue ni nini anataka.
Deeply.
Relationship is very broad. Inafaa tu before mwanze kudate ama mwanze kuishi pamoja, kila mtu ajue nini anataka. If you want a relationship ya yenye inaweza lead to marriage, talk about it. If you want a relationship ya girlfriend, boyfriend, if you want just a one thing ya iishe, like there's no commitment, so that unajua unaingia kwa kitu gani. Usiweke kichwa yako yote hapa na huyu msee hayuko hapo. Unajua kuna kwanga na hiyo tabia unapata umeleta dem kwako for the first time, dem akaona, "Wow, this is the kind of person I want." Msee amejipanga. Huyu jamaa alikuwa tu anataka kula wewe na aishie. Then anaenda job one week, anarudi, anakupata bado uko kwa hiyo nyumba.
Lakini wewe
Anaanza kupiga mabeshte yake, "Bana, huyu dem kwani haendi? Huyu dem." Na wewe sasa hadi unaona uanze kubeba vitu zako ulete kwa hiyo nyumba.
Ukuje huku.
Huyu msee anapiga utaisha lini? So kwa huyu msee mahali yako anajaribu kufind a way atakutoaje kwa hiyo nyumba. Do you know men can talk to other ladies? Napigia beshte yangu dem, naambia, "Cheki Trisha, mambo?"
Kuja.
"Cheki, enda kwangu ujifanywe ni dem yangu, uingie kwa hiyo nyumba ulizo dem ni nani na anataka nini kwangu."
Mvuruge.
Imagine, ama someone can also come. I've seen so many, mimi nishai pack bag nikaenda mpaka town nikarudi.
Wapi?
Niko na dem, niko na dem kwa hao, hataki kwenda.
Wait a minute.
Ndamfanyaje?
Wewe ulimleta kwa hao kwa nini?
Sasa amekuja kwangu amekula siku 3. Yo, hauendi. Cheki, kesho mimi naenda job Nakuru. Nafaa kwenda job Nakuru, tutaongea nikirudi. Hadi anasema, "We enda tu, utanipata hapa." Nakupataje aje hapa wewe? We kwenda. Cheki, tunaishia. Siachi mtu kwangu.
Ngoja, you packed your bag.
I packed every, nilishower, nikapack kila kitu.
Na ukamwambia unaenda.
Tutoke si wote, kila mtu aende, wewe ukienda kwako, mimi nikienda Nakuru.
Oh, ukaenda tao.
Eh, nikaenda tao, nikapanda gari tena tao, nikarudi kwangu.
Aya.
Nikatoanisha hizo bag nikatulia, sasa shatoka.
You men, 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 men.
No, mtu hataki kwenda. So that's why I'm telling you, you have
Okay, na mbona ungemwambia tu like
Unaona, if you tell that person hivyo, most men waki break up na dem, they don't face you and tell you.
Why?
But mkishatoka tu hivi, ndio utaiona simu imepigwa, utaiona message, ukipiga zote ni niko busy, niko busy, mpaka ikuwe diffused hivyo ishe.
Kwa nini? Why can't you face that person?
Because they don't want to face you, because they might come back.
That man might come back to me.
They might come back. So facing you and telling you sikutaki is different, unlike nikimute mpaka one year later nakwambia, "Unakwanga wapi siku hizi by the way?" Watu ni wajanja bwana.
Oh, okay.
Na navunja ndoa mingi, cheki bro. Si mimi nasema hiyo story sawa.
Ah, take down notes, eh.
Hii podcast naimaliza sahi by the way.
No, we have like
Isikuwe mingi hivyo, iko too much.
So tuende kwa self love and boundaries. How do you know you're losing yourself in a relationship? More so as a man. Unajua pia wanaume sometimes okay, sisi as madem tunaonanga wanaume wakiwa strong sana. Tunasahau pia wao ni binadamu na
Strong in which way? Mwanaume tunakuanga strong, yes, but
like tunaonanga like you can face anything.
Mwanaume huumia ndani. Wanaume huumia ndani sana sana sana, na hakuna kitu weak kwa wanaume kama mapenzi. Kama kuna kitu huvunja mwanaume vibaya ni mapenzi. There's a friend of mine nilikuwa naye juzi, jamaa anasema amekuwa na demu yake. Kwanza nilipata naye jamaa anakunywa, ameweka Black Label hapo, amepiga nusu, namwambia, "Eh, utakufa bwana." Naambia, "Eh, niko tu sawa, niko tu sawa, napambana." Kuna mabeshte hapo wanakunywa.
Then nimuuliza, rada ni gani? Akaniambia, ah, niko tu fiti lakini tutaongea. So wakati nataka kutoka akanifuata. Akaniambia, Chalo mazee. Ni mbaya. Namuuliza aje? Mama ameenda. Siku anashikanisha mama ameenda, mama ameenda wapi? Akaniambia, wife ameniacha mazee, bo niko na stress.
Alikuwa wife yake, si girlfriend?
Ni mtu amekaa naye 8 years.
Eh, hiyo ni mingi.
Ameishi, Amebeba vitu ameenda.
Ameishia.
So namuuliza, bro, kama ameenda watoto wako wapi? Akaniambia hatujazaa na yeye mtoto. So nikaanza kumcheka. Naambia hujazaa na yeye mtoto na unateta hivi? Ananiambia, so hakuna mtoto ameenda, ni mama tu ameenda. Na unakunya hivi utajua my friend. Hajakuachia ugonjwa, hajakuachia mtoto, ameenda. Unaweza oa tena. Sawa, but yeye anataka ule dem.
Huyo.
Unaona? So hata ukijaribu kumadvise aje, the only thing that inaweza suit heart yake ni nini? That person akam.
Huyo mama.
So as much as atataka kuheal kutoka kwa udem aende, but hiyo scold itabaki ndani yake vibaya sana. That's why I'm telling you men, kuhandle love yenye unapenda. Mimi nishaipenda dem. Bwana, hiyo kitu ni different. Mnaona vile mademu nalianga ati men are dogs sijui nini. Bwana, mwanaume unakaanga hivi. Una imagine ati huyo dem anaita mtu mwingine babe.
Unalia.
Risasi za haga. Pa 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 pa. Utevi yake toka amejishika hivi. Inakuwa mbaya by the way. Inakuwa mbaya sana. Ndio mwanaume a heal, aachane nao dem. Inakuwa mbaya.
Taking long.
Ina taking time. Ina taking time vibaya sana. As much as unasema madem ati men are dogs, men are don't do what. Mwanaume kaa ushaipenda. Ndio dem akutoke kwa kichwa. No, I even nini simu yangu mimi hupigwa simu mingi sana za wasee wakitaka madawa za kufunga mademu zao na bibi zao. Why they have to go an extra mile ya kufanya kitu kama hiyo?
Yeah, to secure them, yeah.
So that means they love.
So question yangu ilikuanga like, how do you know you're losing yourself in a relationship?
Communication. Nimewambia tu communication na nimekupea example. If you find yourself chenye ulikuwa unafanya siku hizi, hata unaenda kazi asubuhi mpaka jioni haujaongea na mama.
If you find your woman ameacha kufanya, But you see point losing yourself.
No, it depends at what extent ama in what kind of relationship. Ni bibi na bwana ama ndio bado mnaanza kudate?
Tuseme tu ni girlfriend na boyfriend.
Girlfriend na boyfriend.
Yes, mmedate for like 2 years. Utajuaje tu like mi siyuko ule mtu mimi nilikuwa, mi ni mtu mwingine siku hizi niko na stress?
Mwanaume ama mwanamke?
Mwanaume.
Mwanaume, unajua ukianza
Nakonda.
Unakonaga juu ya unapata umechukua demu kaeka kwa hao ama mmeanza kudate, mnakaa pamoja. The moment unaanza kukaa pamoja, there are people around you mta cut off. Yeah, usha cut off hao watu, unaanza kufocus na Watu few kama huyu msichana.
Huyo msichana.
So what you used to do, kama ni late outs, kama ni kwenda kunywa na maboys, unaanza kuona zina limit, zina limit, unakaa mtu wako focused. But now the moment that house inaanza kukaa hostile tena kwako due to ups and downs za maybe relationship yenu, unaanza kupata
Hizo ups and down wanataka utuambie.
Ups and down, maybe mmeanza kuwa na either arguments na mama kwa nyumba.
arguments, every time.
Mna maybe ni financially imeanza kuleta shida. Kitambo ulikuwa na do, sasa iko mama haelewi, sasa huna do. Ama kitambo mama hakuwa na kazi. Nowadays she has money. Uliwadem kama ana job, sasa amepata job, Amechange.
Amepata pesa, amechange.
Sasa anataka anaenda out na mabeshte zake, unasikia, tunaenda mahali girls out nini. So unabaki kwa nyumba, unaanza kufikiria this is not the lady I dated, amechange, because kitambo tulikuwa tunakaa naye kwa house, tunawatch movie, tunaenda out dinner, tunarudi.
Na you can't stop her.
Siku hizi unaenda tu na madem out, unarudi, simu yako sishughuliki nayo. Unaona you don't have that connection mlikuwa na kitambo.
And you're trying hard to Rekindle.
To keep it. Yeah, because most men unaonanga kama wanakupenda na ushapata ka job na yeye ako na job, anataka sasa you build these things sasa together. Mfanye hivi. But now when you find out sasa yeye ameanza kuweka step nje kidogo, wewe unaanza kubaki hapa peke yako, una feel You try to empower this person.
lonely.
Na ni two ways traffic. Hata mwanaume unapata dem alikukeep kama huna job. Then the moment unapata kazi unaanza kufanya vitu weird weird. Sasa you want to move out of this house. Unaona? So unajipata by the end of the day you're losing it at all.
Na what are your non-negotiables in a relationship?
Non-negotiable?
Yep.
Cheating.
To all men.
To all men maybe, but around 90%. But to me it's that.
Okay, can you truly love someone if you don't love yourself first?
You cannot.
You know, you have to love yourself first.
You have to choose yourself. How do you set boundaries without feeling guilty?
Naweza maliza hii juice kwanza. Umeniuliza maswali mingi sana, hata nimebaki 2 minutes. Hizo maswali zako ziishe.
No. Z, Z.
Bwana, bwana, isha bwana. Maliza kitu bwana.
Unajua sasa kuna pia mtu mwenye unamsaidia.
Ai, hao Ah, bana.
Kuna kitu yenye utasema ita boost msee mahali.
Ah, 10 minutes, si 20.
20.
10 minutes.
How do you set boundaries without feeling guilty?
Set boundaries unaweza manage. Yeah.
Kama?
If I'm setting a boundary kwa demu yangu, naweza sema demu yangu, you don't have to mingle na wanaume.
Yep.
At all, at all. I don't see you talking to kila mwanaume nye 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 nye.
I'm here for you. Yes.
Pia wewe usiongee na wanawake nye nye nye.
Cheke cheke na watu ovyo ovyo.
Usinianze. So if it's such a case, ni sawa. Kama ni kusema hii nyumba kuingia mwisho ni 9.
Yes.
Hata we jua utaingia saa ngapi. Sawa. Set kitu unaweza manage.
So what if you break whatever you guys mliset?
Sasa mimi kama nimesema
Sasa nimekwambia ukuje kwa nyumba, mwisho yako ya kuja kwa nyumba ikuwe 11. Ukuje 4.
But haifai kuniambia mwisho ya kuja kwa nyumba.
Kwa nini?
Si ni kwangu.
So juu ni kwako unakuja anytime.
Si I'm supposed to come in anytime.
No way.
No, ngoja, are we competing kati ya bibi na bwana? Who's supposed to come?
We're not competing, but tulisema hapa hapa tumesema tunafai kuongelelea nini as a couple, mnafai kuongelelea nini before you become that couple.
Tulisema wapi? But no, no, let me tell you one thing. Madam, sikia. Bwanako kama anarudi kwa nyumba saa 8.
Kwenda huko.
Anarudi saa 7. Anarudi saa 10. Shukuru Mungu huwa anarudi. Kuna wale hawarudigi.
Hakuna cha kushukuru Mungu if you choose someone.
But no, this guy is not cheating.
Okay, he's not cheating, but si mmesha set hizo boundaries zenu.
Tuko tu boys out, tunacheza pool, tuko boys out, tunakunywa drinks zetu mbili tatu. Wanaume wanakuanga very happy wakiwa pamoja pia.
Okay, mko boys out. Mko boys out. How will I know mko boys out?
No, see, I just tell you mama, leo cheki niko na Dan, niko na nani, tunaenda hapa chini ama tunaenda tao ama tuko mahali tutarudi late.
But I feel pia ina depend na msichana kama na kutrust pia, si ndio?
Dem lazima kuwa tu na trust, na also it's good kujua mabeshte wa bwanako. Don't be close to them, but it's good to know them.
But know them. Yeah.
Yeah, so that if anything you can call. Oya, mmekuwa na Chalo mahali ya. Chalo wako wapi? Ndio huyu. Kama simu yangu haingii, that is.
Bro code.
No, bro code is okay. Wanaume si udanganyana, but that is only kama maybe then assuming umeamka asubuhi bwanako akurudi ama chali yako akurudi.
Kuna something.
Utapigia nani?
His friend.
His friend. So it's good to know them as much as kuna bro code. Bro, bwana tumanga ile message ya akipiga niko na wewe, niko na wewe.
Mwambie niko na wewe.
Eh.
Fun and hot takes. Is 50-50 real or should role just make sense for the couple?
Mimi nikioa demu wa 50-50, hiyo nyumba ndamwachia. Ati cheki, mimi na buy food, wewe unalipa rent, haiwezi.
Kwa nini haiwezi?
Haiwezi. Nimekupatia example ya mwalimu wa high school, president.
Pilot.
Why? Kila mtu abaki tu kwa lane yake.
So I am the man.
No, kila mtu abaki tu kwa lane yake.
Mi ndo kichwa.
No, yeah, I'm the head.
Mi ndo shingo.
If I die today, everything belongs to the neck, who is the wife now. So take over. But hivyo ndio nature yetu wanaume, ni nature yetu wanaume. Most men wanatakaga waingie mahali wanasikika. Like ukiingia, wacha tungoje baba nani akuje. Unaona? They like that.
Do you think social media ruins relationship?
Mingi sana.
Yes.
Mingi sana, mingi sana. They want to be like some other people. Alafu also there are so many things kwa social media, they are just PR, but people think are real.
Na pia hizo advices mingi.
Na advices mingi, kila mtu amekuwa Dr. Love, so inakuwa too much. So huyu leo amepewa flowers, you have never been given a flower. So if someone else comes akuletea flower, utaona sasa huyu ni true love, unlike bwana yako. Bwana yako anakataa kukuletea flower, ama si hata anakataa. He'll rather give you 1000 uende ushukwe ama 10,000 uende ushukwe, unlike aenda chukua hiyo 10K anunue flower akuletee. Sawa. Anasema badala ninunulie mama flowers za 6000, wacha ninunulie mtu hivi vitabu. Anajinyima afanye kitu fulani, but wewe unaona he's not doing enough.
Anything.
Ule jamaa anakuletea flowers, yeye anajua kitu anataka. Ile siku atapata, utashangaa.
Anakuacha. So hata hizi advices za social media, you feel like mtu afai kuzisikiza?
Zisikize, but don't do them. Do your research kwanza. But we mwenyewe unajijua, you know what is right for you na what is wrong for you. So usiingie tu kwa vitu zenye ujui.
Long distance. Is it worth it or just stress?
That's a big scam.
So it doesn't work.
Bwana, as long as wewe ni mtu mzima bwana, Long distance ati wasichana wako Dubai ati alienda kufanya kazi bwanake ako Kenya. Huyo mtu uongo, uongo. Hao watu wameoana Dubai, Saudi Arabia, si wapi, masoja all over. I'm not saying
Ah, there was this girl, ni rafiki yangu but sitamtaja jina. Alikuwanga na boy Charlie. So Charlie akaenda majuu, ye akabaki huku. Hiyo first 4 months of that year alikuwa anamtumia pesa, video calling, nini nini. Mwezi wa sita.
Hata alikaa sana. Mbona alitake long?
Mwezi wa sita. Okay, hiyo mwezi wa tano akuwa anaongelesha, vitu zilianza kuchange.
Ilianza kuchange, yeah.
Mwezi wa sita naona amepost status, ana invite watu kwa wedding yake.
Harusi. Amen.
Na ati amen. Na ako wapi? Majuu.
Amen.
Kumbuka msichana kuna mtoto mdogo na ni huyu jamaa.
Hata kwa wawili.
Akimtafuta.
I'm telling you, long distance is a scam.
Oh God.
Long distance is a big scam. Hata ikuwe Nairobi, Nakuru, Kisumu, sijui wapi.
So chali yako akipata tu kazi majuu, we mwambie, ah, me I can't do this.
Long distance, long distance not unless wewe ni karau, uko vita, wewe ni KDF, uko wapi. Hata kama ni long distance basi ikuwe ni kazi ilituseparatisha, but you can make sure you are most of the time unakuja.
Communicating.
Long distance inataka kama ina involve watoto wakubwa, na long distance haitaki Gen Zs, haitaki mtu bado ako below 40. But if ni parents watu wakubwa, mama yako anafanya kazi ni mwalimu Eldoret, baba yako anafanya kazi Mombasa, hiyo inaeleweka. But mtu bado myoung, ah, haiwezi bwana.
Aya. What is that one relationship myth you're tired of hearing?
Relationship myth. Kitambo tulikuwa tunaambiwagwa msikatie wasichana wa Kikuyu ni wezi, watachukua watoto warudi nao Central.
Tebu hii ya
But hii myth ya Wakamba, Wakamba ni maplayer, ni ukweli wasichana?
Hapana.
Ni ukweli.
Wapi?
It's true. Ukiwa msichana Mkamba, by the you guys, ukiwa msichana Mkamba, this is a warning. Hao ni maplayer number. Huyo usimwache ushago.
Ukae naye tu kwa nyumba.
Kaa tu naye na hata ukikaa naye kwa nyumba. Hata ukae naye kwa nyumba. Huyo, by the way, it's not a myth, is a fact.
Is a fact.
Wasichana Wakamba hawatoshekangi.
Ushai date Mkamba?
Nishai date msichana Mkamba.
Akakucheat.
Hawatoshekangi hao watu.
Na nini?
Alikuwa anaitwa Matheka. Alikuwa anaitwa, hawatoshekangi.
Ngojea.
Watakucheat hata uwapee nini, uwapee nini, watakucheat.
Hey, jamini.
Ukumbuke hiyo story za Wakamba na Wakisii Pipeline. Walikuwa wanaguamana kila saa, cheating, cheating, mpaka wakatoa ule daktari. Those people cheat a lot. It's true.
No, me I don't believe in that.
But ni ukweli.
The only thing najua Wakamba.
Ni kuna ukweli mahali. Na kuna kitu ni ukweli.
Hakuna ukweli, hakuna kaukweli mahali.
Wewe ni Mkamba?
Hapana, mimi ni Mluhya.
Hey, Wakamba hapana. Wakamba run.
Alafu hii myth ya wewe ukiwa aged na uoe dem young anakusumbua sana.
Ukiwa age na uwe dem young inalingana huyu msichana ametaka kuoleka juu ya nini. Kuna msichana ako amepitia shida zake, anataka tu ndoa, anaweza tulia. Kuna msichana atakuwa ameona financiality yako aone iko stable, atake mimi kitu nataka ni doa ya huyu mzae. Sawa. So ata make sure ana deal na wewe.
Na kwa wale watu wenye tuseme entire life yao mpaka mahali wamefika wana feel like, me have done enough.
Mwanaume ama mwanamke?
Mwanamke.
Anataka kwenda ama?
No, like ana feel like everything amefanya imeshatosha, so I just want to settle with one person.
Yeah, kuna watu kama hao nao watachagua anyone in regardless ya whether ni mzee ama ni kijana. Sasa shida akipata kijana barobaro hata tulia.
So myth yako ni Wakamba wana watoshekangi.
Eh, Myth yangu Wakikuyu walikuwa wanaiba watu. Ukiachana na Mkikuyu anaenda na watoto kwao. Mkamba ukimwoa ujue tu lazima utachezwa. Ingine nini? Na hiyo lazima tutaipost. Utaona comment section watasema nini.
Ni sawa.
Na wakisema ni ukweli. Pipeline najua sitatembea. Mtanipiga pipe. Sitakuja pipe, by the way, sitakuja pipe.
Okay, deep, deep, deep and reflective. How has your idea of love changed over the years?
Ehe. Nimekuja kurealize kitu moja. Ladies are not the same. And usaijiambia unapenda demu. Na usaijiambia unapenda mwanaume. Usiailia ati demu amekuacha ama ulie juu chali amekuacha. Ni upuzi.
You will get someone better.
Imagine 2 years later ukiulizwa about the same person ulikuwa unalilia, utajiuliza you are very stupid.
Stupid, yeah.
So
So you see, hiyo myth ya whatever umesema na hii question nimekuuliza. Ah, umesema ladies are not the same. Hiyo imeisha hivyo. What does a healthy relationship actually look like to you?
A healthy relationship wenye According to me, ni the moment unaanza kuconsider your husband or your wife as family, like ni kama sister yako, ni kama bro yako, like there are things you can't do without chalo wako ama Yeah.
Like ako hapo, yeah. Aya, when do you know it's time to walk away?
There are so many things unaweza ona ukiona ishaenda too beyond, like
When you feel emotionally distant too.
Yeah, emotionally distance imekuwa too kubwa.
Communication inaisha.
When you don't miss anything about her, when you don't feel anything about that person, yeah, just leave.
Miss it, yeah. Can exes really be friends?
Exes?
No.
Exes. Okay, ex can be friends.
Why?
But let me tell you, you see those people you dated ukiwa mdogo.
Yeah, ukiwa mdogo, ukiwa shule.
Ukiwa mdogo, ukiwa shule.
They can be your friends.
You can be friends.
But not like
because hiyo ni upuzi ya utoto ilisha. But umekuwa mtu mkubwa, you even dated.
Tuseme leo na date. Alafu tukosane na hiyo main wangu and then sasa ni si amekuwa ex and then I get someone else. Siwezi kuwa rafiki yake.
Bwana, there is no way unaweza kuwa best ya ex wako.
Me, I'll miss the memories. Yeah.
Kwanza people are now best friends wa baby mamas. Unaanza aje?
You will miss the memories.
Mnaongeaje na baby mama ati mnaanza kupiga story ati unakumbuka. Yo, mliachana kwa nini?
Are you mad or something?
So you just go back.
Yeah.
Yeah.
And what kind of love do you want to give and receive?
Hakuna love nataka kugive. Msiniletee bwana. Achana na mimi bwana.
Wewe kwenda huko, si unini, si ujibu swali umeulizwa.
Hao watu wamekuwa too much bwana. Masaa imeisha bwana.
Wewe hutaki maswali. Hutaki kujibu fans wako maswali.
Masaa imeisha bwana. Hapana bwana, masaa imeisha bwana.
Ah, kuna kitu kama hiyo.
Hapana. Wewe uko too much.
Ah, no way, no way, no way, no way.
Unani attack, ndio?
No, sikuattack, sikuattack.
Unani attack.
But sasa maswali zimeisha.
Ngoja.
Uko na swali?
Mimi niko na swali.
Niulize.
If today somebody, ngoja, ngoja, give me a reason as to why uko na crush anywhere, like whether is a musician, a superstar, politician somewhere. Yeah. If this person today you umpatane na yeye na mvibe and you are dating someone or you are seriously married somewhere, na kwambia it's you I want, what will you do?
I won't give in.
No, if somebody have been dreaming to kupatana na yeye.
No, Nimedream kupatana na yeye, si ndio? Ako hapo. Nimemwona hivi ndio huyu. I won't accept them.
No, the way people wanaonanga Chris Brown, wanaona nani, wanaona, oh, can I have a photo? Diamond, can I hug you?
Kumbuka mwenye nimekuwa na yeye, tumekuwa na yeye through thick and thin.
No, usidanganye.
No, listen, Sidanganyi, nakwambia ukweli.
Usidanganye. This guy has money, has everything that you're dreaming of.
Okay, he has money, he has everything. Mimi, according to me, si ni crush wangu. Na yeye, how sure am I ati yeye ndio sasa mimi ni mimi anataka?
Unajiongelea ama unaongelea ladies?
Najiongelelea. Ama unataka niongelele ladies? As for me, no, as for me siwezi kubali.
Tumeachana na hiyo story. Mumama tu atokee tu hapa mazee ako na Lambo 2024 model. Anaambia check, you know what nigga, can we have a troll here?
Wewe si utaenda. Wewe si utaenda. Wewe si utaenda. But on behalf of other ladies, Utaenda.
Oh, unajuaje mimi nitaenda? Kwa nini?
I'm just saying.
Nakaa tu kwenda.
No, I'm just saying.
Hiyo story tumemalizia hapo. Story for another day. Next episode tuko na nyinyi hapa hapa. So you tell us if you have any other topic mnataka tufanye, comments zikuje, tutashoot next. Bye. Thank you so much.